Tanga ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amekutana na uongozi wa mikoa ya Tanga na Manyara, lengo likiwa ni kumaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 10 baina ya wananchi wa wilaya ya Kilindi mkoani Tanga na Kiteto mkoani Manyara.
Waziri Lukuvi amesema wakati sasa umefika wa kumaliza tatizo hilo la migogoro ya ardhi na pia kutoa wito kwa viongozi wa mikoa yote miwili kutoa ushirikiano kwa wataalam watakaokwenda kuweka kuhakiki alama za mpaka. Taarifa zaidi na mwandishi wetu kutoka Tanga, Betha Mwambela.
Watendaji wa mikoa ya Tanga na Manyara wakiwa wamekutana pamoja, lengo likiwa ni kujadiliana namna watakavyomaliza tatizo la mgogoro wa mpaka wa ardhi baina ya mikoa hiyo miwili. Kikao hicho kiliongozwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, aliyetoa mwezi mmoja kwa uongozi wa mikoa hiyo.
GN hii namba 65 ya mwaka 61. Tumekubaliana hapa kwamba tutaweka alama zinazoonekana zaidi na kwa umbali usiozidi mita 500. Hatutaweka mapipa, lakini tutaweka nguzo kubwa za cement kama zinazoweka na TANROADS kwenye mabarabara, lakini zinazosomeka kwa karibu mita 500 katika mpaka mzima wa mikoa hii miwili. Lakini pia la msingi tumekubaliana, kwa sababu kazi hii imefanyika tayari mara mbili, hii ni mara ya tatu. Ili kujenga imani kwa wananchi, tumeamua sasa wizara nitaleta wapima ambao hawatoki, wapima wa ardhi ambao hawatatoka kati ya mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema watahakikisha wanajipanga vizuri katika kutoa ushirikiano kwa wataalamu wa ardhi.
Tunajipanga kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha mwezi wa pili wote ni kipindi cha uhamasishaji, ili kila mwananchi aelewe, atakapoona wataalamu asione kama ni watu wanakuja kuchukua ardhi au wanakuja kuhamisha mipaka, bali wanakuja kutenda haki.
Naye mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera amewataka viongozi walioshiriki kwenye kikao hicho kutobadili makubaliano ya awali ili waweze kufikia lengo.
Isipokuwa baadhi ya viongozi wana matatizo. Sasa na mimi nataka niseme hapa, sisi tulioko ndani ndio viongozi ambao tulikuwa tunaonyeshiwa vidole. Kama tulikuwa tuna madukuduku yetu, leo tumezungumza, tumemaliza hapa mbele ya waziri na viongozi wote tukiwepo. Yale tuliyokubaliana tuyafanye kwa vitendo na tukubaliane vizuri. Tusiende pale mtu mmoja akakangeuka. Mimi naamini kabisa kwa mtu ambaye ni Muislamu mzuri na Mkristo mzuri, watu wazima mkizungumza jambo basi mnakubaliana.
Katika kumaliza mgogoro huo, serikali haitaweka mpaka mpya bali itazingatia tangazo la gazeti la serikali namba 95 la mwaka 1961. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Na mtazamaji.